الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى عباد الله الصالحين وبعد. Ndugu Waislamu waliohudhuria msikitini hapa pamoja na wale wanaotusikiliza kwa ujumla, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo insha Allah tutaimaliza Surat Al-Furqan kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kazungumza, lakini mwisho anazungumzia watu wema. Anazungumzia watu wema ambao Mwenyezi Mungu akawapangia mambo mazuri huko akhera, ndio ile khitamuhu misku. Kwa hivyo na sisi inshallah Mwenyezi Mungu atujalie katika makundi hayo. Jana aya ambayo tulimalizia aya 65 ilikuwa imesema walladhina yaquluna rabbana srif anna adhabu jahannam. Katika jumla ya watu wema ni wale ambao wanaosema, e Mola wetu, tuondolee sisi adhabu ya jahannam, tuondolee sisi adhabu ya moto. Katika jumla ya watu wema ni hao wanaopata muda wakamuomba Mwenyezi Mungu awaondolee adhabu ya moto. Inna adhabaha kana gharama, kwa sababu adhabu yake ni kitu cha kudumu, kitu cha kuendelea. Tulieleza jana kwamba mtu yeyote atakayoingia katika moto hatoki, ingawa ziko kauli kwamba baadhi ya waumini wanaotamka shahada kwamba watakaa katika moto kwa muda ambao wataadhibiwa, watakoshwa, watasafishwa, baadaye watatoka kwenda katika pepo. Lakini wakati huo washapata misukosuko mikubwa, halafu ukibahatika kutoka atakuwa ametoka kama riwaya zinavyozungumza. Kwa hivyo wanasema innaha saati mustaqarran wa maqama. Hapo katika moto ni pahala pabaya zaidi pa kukaa kwa kutulizana na kufanya makazi, ni pahali pabaya. Kwa hivyo ndio maana wale wakasema, Mwenyezi Mungu tunakuomba utuondolee adhabu ya moto, kwa sababu adhabu yake ni ya kuendelea, na pahali hapo pabaya mno katika kukaa na kudumu. Naam, katika moto ni pahali pabaya pa kukaa na kudumu. Innaha saati mustaqarra, innaha, pahali hapo, hakika pahali hapo pa moto wa jahannam, saati mustaqarran, ni pabaya mno katika kutulizana, kukaa, wa muqaman, na kudumu pahali hapo ni pabaya mno. Kwa hivyo wanaomba kwa Mwenyezi Mungu awaepushie adhabu ya moto, kwani hapo pahali ni pabaya mno. Ay bi'sat jahannam manzilan wa makana iqama, pabaya mno katika jahannam huwa ndiyo nyumba yako ya kuishi na pahali pa kudumu. Walladhina idha anfaqu lam yusrifu, na katika jumla watu wema ni wale wenye tabia wanapotoa hawafanyi israfu. Walladhina idha anfaqu, na wale ambao wanapotoa lam yusrifu, hawafanyi israfu, wakatoa kama vile watu wanavyoamua kupika ndani ya majumba humo chakula cha watu wawili, akapika kingine akaenda kamwaga.
Hali ya kuwa watu ndani ya majumba wengine cha kukila hawana, majirani hawana cha kukila. Watu wenye neema wanafanya hivyo. Ndani ya nyumba kuna watu wanne, atapika chakula kilo 2 kwa watu wanne au kilo 5, basi watu watakula, kingine kinakwenda kumwagwa katika madebe, hali ya kuwa jirani yake cha kukila hana. Hiyo ni israfu. Na lam yunfiqu alladhina idha anfaqu, anfaqu haiendi katika mali, anfaqu inakwenda katika chakula. Asili yake mpaka neno nafaka, umenielewa eh? Natoka neno nafaka. Chakula hichi wanapokiamua kukipika hawapiki kwa makadirio ya wale waliokuwemo, wanapika ovyo. Sasa hawa watu wema, lam yusrifu, hawafanyi israfu, hawapiki chakula kingi ambacho walaji wake kidogo, baadaye kikenda kikamwagwa. Au ni katika jumla watu wema. Walam yakturu, wala hawafanyi ubakhili wakabana kwamba kilo yake moja hiyo hiyo, kuna wageni hiyo hiyo, mke kafikiwa na ndugu zake hiyo hiyo, wamekuja watu wake yeye mwenyewe ndio hiyo kilo moja, haizidi. Hiyo nayo pia taktiri ni kitu cha kubana matumizi kilichovuka kikomo cha sheria. Yeye anamwambia mkewe kwamba mimi kilo yangu moja, kwa hiyo akija ndugu zako utajijua wewe mwenyewe, pika hiyo hiyo. Na hiyo ndo alikuwa nayo Abu Sufiani, mpaka mkewe Abu Sufiani hii ndo akaenda kushtaki kwa Mtume. Hii ndo binti Utba. Akaenda kumwambia Abu Sufiani bakhili sana, hanipi chakula cha kunitosha mimi na watu wangu. Akamwambia chukua kiasi cha kukutosha wewe na watoto wako, lakini usifanye israfu. Kwa hivyo mke anayo ruhusa ya kuchukua nyongeza ya chakula bila ya kujua mume, maadamu hafanyi israfu na hapati dhambi kwa kuiba chakula kile. Mnaelewa eh? Naam. Kwa hivyo anasema Mwenyezi Mungu, walladhina idha anfaqu, wanapotoa kitu chochote, lam yusrifu, hawafanyi israfu, walam yakturu, wala hawabani, wakana baina dhalika qawama, wakawako katika hali ya uadilifu baina ya kuto kufanya israfu na kuto kubana kile chakula, wako kati na kati. Hao watu wema. Tumeelewana eh? Wakana baina dhalika qawama, wakawa wako kati kati katika hali ya uadilifu, hawamwagi chakula, hawabani mpaka watu wakalala na njaa wakasema mimi kilo yangu ndo hiyo hiyo. Wanatazama hali ya watu ilivyo. Naam. Ay walladhina idha anfaqum la yusrifu wa lam yakturu. Hadha huwa alwasfu alkhamisu, hii ni sifa ya tano min awsafi ibadi rahmani, katika sifa za waja wa Mwenyezi Mungu. Naam. Laisu mubadhirina fi infaqihim, si wenye kumwaga ovyo katika kutoa kwao. Fil mat'ami, katika vyakula, wal masharib, na vinywaji, wal malabisi, na mavazi. Mtu anaweza akanunua nguo mpya leo, baada ya sikukuu akaenda akaitupa jani, haimfai kwa kuwa uwezo anao. Wala mukassirin wa mudhayiqina bihaisu yasbihuna bukhala, wala si wenye kupunguza mpaka wanakuwa mabakhili. Hapana, wako baina dhalika qawam, wako kati kati ya wale wanaofanya israfu na wale wanaobana. Wanakwenda na hali ya ile siku. Leo kuna wageni ataongeza, leo hakuna wageni atapunguza. Basi hao ni katika watu wema aliwasifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ajalie na sisi tuwemo. Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, na wale ambao hawamuombe Mwenyezi Mungu Mola mwingine, maana yake hawamshirikishi Mwenyezi Mungu katika maombi yao.
Walladhina la yad'una ma Allah, katika watu wema ni wale ambao hawamuombe Mwenyezi Mungu ma Allah ilahan akhara, wakamshirikisha na Mungu mwingine, kama vile alivyokuwa anafanya mshirikina. Wana Mungu, wanaamini Mungu yupo, lakini kuna Lata Mungu, kuna Aza Mungu, kuna Manata Mungu, kuna Thalitha Mungu, kuna Hubal Mungu, kuna Yusra Mungu, kuna Nasra, wote hao miungu. Mmenielewa? Wameitwa mshirikina kwa sababu wanajua Mungu yupo, lakini wanamshirikisha Mungu, tofauti na munafikina. Wao wameelewa Mungu yupo, lakini hawaamini kama Mungu mmoja anaweza kufanya mambo yote hayo. Kwa hiyo wakashirikisha, wakaitwa watu wa Maka mushirikina. Dhahiri, eh? Kwa hivyo tunazungumza watu wa Maka mushirikina kwa sababu ndiko aya zilikoshuka. Lakini si watu wa Maka tu, mpaka watu wa pwani yote na nchi nyingine zote mshirikina wamejaa, kama West Africa huko Nigeria huko ndo zaidi. Tumeelewana, eh? Walladhina la yad'una ma Allah, katika jumla ya watu wema alowasifu Mwenyezi Mungu ni wale ambao hawamuombi Mungu wakamshirikisha na Mungu mwingine. La yad'una ma Allah ilaha akhara, Mungu mwingine, yani mizimu yao, masanamu yao, wakafanya nao pamoja na Mungu katika kumuomba. La wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bilhaqqi, wala hayui nafsi yoyote ambayo Mwenyezi Mungu ameipa utukufu nafsi hiyo, harrama Allah, ameifanya haramu kuiua nafsi hiyo, ameitukuza Mwenyezi Mungu, illa bilhaqi, illa kwa haki ya kisheria, kama vile kisasi, kaua na yeye atauliwa, au katoka katika dini murtadi, sheria inamruhusu kumuua, lakini hakuna njia nyingine yoyote. Tumeelewana, eh? Naam. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah, wala hawaui nafsi aliyoitukuza Mwenyezi Mungu illa bilhaqi, illa kwa haki. Zani muhsan atauawa, sheria imesharuhusu. Katika yale mambo matano, mzinifu yumo, muuaji yumo. Kwa hivyo hawa wanaweza akauawa illa bilhaqi, sheria ikiamua huyu atauawa, atauawa, na wale wanaohukumu hatopata dhambi, ingawa sheria itakuja kupita kama ikiwa mtu na mwanawe, mtu kapewa mamlaka na serikali katika kutekeleza kisasi, wewe ndo askari ukaamua kwenda kulipa kisasi kwa babako mzazi, wewe siku ile ukapewa upanga ukapige wewe, sheria itapita katika madhehebu ya Shafi, huyu hata mrithi, hata kama katumwa na serikali kwa mujibu wa sheria. Lakini katika madhehebu mengine anasema maadamu jambo hili la lazima limepita kisheria, watarithi. Kuwa kule hakuhesabiwi kama huyu muuaji, bali anatekeleza sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeelewana, eh? Ay la yaktuluna an-nafsa allati harrama Allah katluha illa bima yahiku an yuqtala bihi, illa kwa jambo ambalo ni haki kuuliwa. Sawa, eh? Kama kaua an-nufus min kufri baada imani, ama nafsi za ukafiri baada ya imani, au zana baada ya ihsani, ama alio amezini baada ya kushaoa, tunamuita zani muhsan. Huyu ana sheria yake. Kuna zani muhsan wa zani ghair muhsan. Yule ghair muhsan adabu yake bakora 100, na ahamishwe katika mji apelekwe mbali huko, na maradhi yake akifa akimpata afya huko huko, asije akatuambukiza hapo, kwa sababu zina ina maradhi. Tumeelewana, eh? Naam. Wala yaznun, katika hawa watu wema wala hawazini. Waman yafalu dhalika, yoyote atakayefanya hayo akaua au akadhini, yalqa athama, atapata madhambi makubwa. Na apate madhambi tuna yaumul qiyama, atakuwa pahali pabaya, fi nari jahannam. Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru. Tumeelewana, eh? Naam. Wala yaznuna ay Ay wala yatarakabuna jarimata zina allati hiya min afhash aljaraimi, ambayo ni katika mabaya kabisa ya makosa. Yeye hayapandi mambo hayo, anamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu atulinde. Waman yafalu dhalika yalka athama, ay waman yaftarik tilka almubiqati, na mwenye kuyavamia hayo yenye kuangamiza alazima min ashirki walqatl wazina, yajidu fil akhirati nikalan wa uqubatan, atapata madhambi makubwa. Fasaraha Mwenyezi Mungu na wakafasiri nini hayo madhambi makubwa, yudhaafu lahu aladhab, ataongezewa yeye adhabu. Tumeelewana eh? Yudhaafu lahu aladhabu yawm alqiyama wa yukhladu fihi muhana, na atakaa katika jahannam hali ya udhalilifu, katika hali ya udhalilifu. Yudhaafu lahu aladhab, kwanza ataongezewa adhabu hapa duniani. Akifa kafa, kapigwa mawe mpaka kafa, kashakufa, lakini yaumul qiyama bado adhabu ipo. Umeelewa eh? Naam. Yudhaafu lahu aladhabu, ataongezewa yeye adhabu yaumul qiyama, siku ya kiyama. Wa yakhludu fihi muhana, na atakaa katika moto huo hali ya udhalilifu. Hakuna atakayeingia katika moto akaa katika hali isiyo ya udhalilifu, lakini yeye atazidi. Hata ukienda hao wanakwenda huko Kilimani hapo, wanakwenda jela, anaambia utakaa jela na adhabu na kazi ngumu. Sasa hiyo ziada tena yosif, kutokana na kosa lako wewe utafungwa na kazi ngumu. Wote wafungwa wako kule, wafungwa wanasoma Qurani, wanafanya kila kitu, lakini wewe utaandikiwa jela na kazi ngumu. Na hawa wazinifu wauaji, yaumul qiyama, Mungu anasema yudhaafu lahum aladhab, ataongezewa mtu kama huyo adhabu yaumul qiyama, wa yakhludu fihi muhana, na atakaa katika moto wa jahannam hali ya udhalilifu. Tumeelewana jamani eh? Naam. Allah, mtihani mkubwa, Mungu atunusuru na atukinge. Naam, mtihani si mdogo. Sasa Mwenyezi Mungu baada ya kuwasema hayo anatoa nafasi ya kuepukana na adhabu hiyo, kusema yakhludu fi dhalika aladhab haqiran dhalilan abadan abadiya, atakuwa yeye maisha na maisha yuko katika udhalilifu. Sasa Mungu anatoa mwongozo ili waliofanya madhambi wajue tutaepukana na nini na adhabu hiyo, tutaepukana vipi na moto huo. Mungu anasema illa man taba wa amana wa amila saliha wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Hapo ndo mahali pa kuzingatia. Tumeelewana eh? Hawa waliofanya zinaa, hawa walioua, pamoja na yote hayo, Allah, illa man taba, ila yule mwenye kutubu, wa amila amalan saliha, akafanya amali njema, faulaika, watu wenye sifa hiyo, yubaddilu Allahu sayiatihim hasanati, atawabadilishia Mwenyezi Mungu makosa yao kuwa mema. Atabadilisha yale makosa yatakuwa mema. Ndivyo tuambia Mwenyezi Mungu. Naam.
Ofa hiyo, ofa hiyo.
Naam. Ofa hiyo, naam. Mungu atoa ofa hapo. Watu wajijue, watubu kabla hawajafa. Dhahiri eh? Naam. Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, katubu akaamini akafanya amali njema. Ay illa man taba fi dunya. Umeona hapo eh? Ila mwenye kutubu katika ulimwengu huu, taubatan nasuha, toba yenye kumtoa kabisa katika maasi, kafuta makosa yake. Na wapo walioyafanya hayo, historia zinaonyesha hivyo. Na hapa hata hapa duniani watu wapo walikuwa maasi wakapindukiwa wakageuka, sasa wamekuwa watu wema sana. Watu tunajuana mmoja mmoja. Yeah.
Hatuna haja ya kumtaja kama vile fulani, kama vile fulani, hapana, na wala haifai kufanya hivyo. Tumeelewana eh? Naam. Illa man taba fi dunya, ila yule ambaye aliyetubu katika ulimwengu, taubatan nasuha, toba ya nasaha ya kujitoa katika makosa hayo, wa ahsana amalahu, na akaifanya vyema amali yake. Toba ina mafungu matatu. Unatubu kwanza, unajitoa katika lile kosa lenyewe, alafu unalijutia lile kosa, kwa nini ulifanya, halafu unaazimia kuto kulirejea lile kosa. Ndio illa man taba wa amana wa amila amalan saliha. Umeelewa hapo eh? Kwanza ujingoe katika lile kosa. Unakumbuka kila mmoja anajua makosa yake. Ujingoe katika lile kosa, halafu ujute kwa nini ulifanya kosa. La tatu, uazimie kuto kulirejea lile kosa. Mambo hayo matatu ukiyafanya, hii ndio taubatan nasuha. Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuyafanye hayo inshallah. Ukifanya hivyo, ndo haya anayozungumza Mwenyezi Mungu. Kila mmoja akumbuke makosa yake, halafu atubu taubatan nasuha, toba ya kujiondoa kabisa kwa njia hizi tatu ambazo tumezieleza. Mwenyezi Mungu anamsamehe makosa yake, ndio huyu yubadilu Allahu sayiatihi hasanat. Yeah. Lakini asiwe katika sairura. Mnaelewa eh? Kwa mfano sairura iko vipi? Mungu walam yasiru ala ma falu wa hum nadimun, wasiwe wanadumu katika walioyafanya. Kwa mfano tuko katika mwezi wa Ramadhani. Kabla ya Ramadhani watu walikwenda mabichi kwenda kuvunja jungu, sawa eh? Baada ya kuvunja jungu wamerudi, wameingia katika funga ya Ramadhani, wanatubu. Mwenyezi Mungu anasamehe makosa yao. Lakini ile siku ile waliotoka mwezi 28 au 29 kule bichi, kama walikwenda Kiwengwa, kama walikwenda Pwani Mchangani, kama walikwenda Nungwi, wakaambizana Idi mosi hapa hapa. Si mnaelewa hapo eh? Idi mosi tunakutana wapi? Hapa hapa. Sasa yumo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tazama kwanza sairura inakuja vipi? Bado yumo ndani ya kosa. Yumo ndani ya kosa, anafunga lakini bado katika sairura inapatikana vipi? Anakumbuka mwezi mosi ndio kule vile eh? Huko anafunga. Lakini anaikumbuka ahadi waliopeana, ikifika mwezi mosi, mfungo mosi tukutane hapa hapa. Yumo ndani ya funga, anakumbuka nini? Anakumbuka ahadi yake, mwezi mosi tunakutana pale kadha. Lakini yumo ndani ya funga. Hii ndo walam yasiru ala ma falu, wasio wanaendelea kwa aliyoyafanya, wanajuta, wamo ndani ya toba kama sasa. Lakini anakumbuka ahadi ya mwezi mosi, mfungo mosi, wakutane pale pale. Huyu haingii katika ile yubadilu Allahu sayiatihim hasanat. Nadhani nimeeleweka sawa eh? Naam. Huyu hayumo huyu. Mmenielewa jamaa? Sasa tunao vijana mitaani, tunao vijana majumbani tunaofunga nao, mashallah, wanasali usiku tarawehe, wanasali witri saa 8 wako msikitini mpaka asubuhi, lakini nyoyo zao bado tena, pengine wengine maimamu mtihani huu, wengine maimamu bado wanakumbuka mwezi mosi, mfungo mosi pale pale kwenye kiagano chetu. Sasa wewe unadhani huyu hatoingia katika aya hii? Tunazungumza wazi jamani. Naam. Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Illa mwenye kutubu na akafanya amali njema, ulaika, watu wenye sifa hiyo waliofanya makosa baadaye wakatubu, yubaddilu Allahu sayiatihim hasanati, anawabadilishia Mwenyezi Mungu makosa yao kuwa mema. Wa kana Allahu ghafuran rahima, hakuacha kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa msamaha na mwingi wa rehema. Kaifanya kana lisairura daiban abada. Mmenielewa eh? Sio ile kana fil madhi intaha wa intaha. Wa kana Allahu ghafuran rahima, ikana lisairura.
Kana ya kuendelea, kwa maana wakati wote Mungu ndio sifa yake, ghafuran rahima. Sasa hawa waliofanya yoyote makosa makubwa makubwa, lakini Mungu anasema ghafuran rahima, yuko tena kaileta kwa hamsatu mubalagha, ghafuran rahima. Sawa eh? Allah, Mwenyezi Mungu awajalie vijana wetu wawemo kwenye makundi hayo eh? Ayukrihimu Allahu fil akhirah, atawakirimu wao Mwenyezi Mungu akhira. Fajalu makana sayiati hasanati, atafanya pale pahala pa mabaya patakuwa pazuri. Wa fil hadithi inni la a'lamu akhir ahli aljanna dukhul aljanna. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mimi ninamjua wa mwisho ambaye atakaingia katika pepo, wa akhiru ahlu nari khurujan minha, na wa mwisho katika watu wa motoni atakayetoka. Wale tuliwazungumza mwanzo wataingizwa mule, wanaita ahlu shahada, ndo wale wanatoa wanafanya shahada, wanasali, wanafunga, lakini nayo mwingine anafanyika huko. Kwa hivyo watatumbukizwa katika jahannam kwenda kukoshwa, watakoshwa miaka na miaka. Halafu ndo Mtume anasema namjua wa mwisho atakayetoka katika moto kuingia peponi. Sisi hatujue Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wale wa kwanza kuingia peponi inshallah. Tumeelewa na jamaa eh? Naam. Allah anaendelea Mwenyezi Mungu kusema wa man taba, na yoyote atakayetubu toba ile ambayo nimeieleza kwamba akajitoa katika kosa, akajutia kosa, akaazimia kutokurejea kosa, ndio wa man taba, na yoyote mwenye kutubu, wa amila saliha, akafanya amali njema, fa innahu, hakika mtu huyo, yatubu ila Allahi mataba, anatubu kwa Mwenyezi Mungu toba sahihi, anatubu kwa Mwenyezi Mungu toba iliyokuwa sahihi. Yoyote aliyetubu wa amila amalan saliha, yoyote aliyotubu na akafanya amali njema, kwa maana kajing'oa katika lile kosa, sawa eh? Akajuta na akaazimia. Wa man taba anil maasi wa aslaha siratahu, akaitengeneza mwenendo wake akautengeneza, fa inna Allaha yatakabbalu taubatahu, hakika Mwenyezi Mungu anayekubali toba yake, wa yakunu mardhiyan inda Allahi taala, na atakuwa mwenye kuridhiwa mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Inshallah Mwenyezi Mungu atutie kwenye kundi la wenye kuridhiwa na Mungu, kwa sababu hakuna mtu aliyekuwa perfect bwana, kila mmoja ana makosa yake eh, au sivyo? Nani msafi hajulikani, anajua Mungu. Allah. Waman taba, na yoyote mwenye kutubu, wa amila saliha, akafanya amali njema, fa innahu, hakika Mwenyezi Mungu kwa mtu huyu, yatubu ila Allah, huyu mtu huyu yatubu ila Allah, anatubu kwa Mwenyezi Mungu mataba, kwa maana Mwenyezi Mungu anamkubalia tauba yake. Ndo anaeleza hapa Sabun waman taba anil maasi, na mwenye kutubu akajitoa kwenye maasi, wa aslaha siratahu, akaitengeneza akautengeneza mwenendo wake sasa, fa inna Allaha yatakabbalu taubatahu, hakika Mwenyezi Mungu anayekubali toba yake. Dhahiri eh? Wa yakunu mardhiya inda Allah, na anakuwa mwenye kuridhiwa kwa Mwenyezi Mungu. Anaendelea kuwataja watu wema, anasema walladhina la yashhaduna zura, na wale ambao wasioshuhudia uongo. Sawa eh? Walladhina la yashhaduna zura, na wale ambao hawana tabia ya kushuhudia uongo. Kaileta kwa fi'lu mudhari listimrari, sawa eh? Listimrari ni kwamba ni jambo la kuendelea, tabia zao hawashuhudii nini? Uongo. Sawa eh? Walladhina la yashhaduna zura, fi'lu mudhari, na wale ambao hawana tabia ya kushuhudia uongo. Penye uongo humuoni, sawa eh? Penye uongo humuoni.
Yeye hayupo, wala hapewi pesa akaka ushahidi wa uongo. Maana wapo wanaoambiwa bana, mimi nina kesi mahakamani.